Ikinga oye! Hapo Mbozi wamesikia habari wanayo. Ikinga oye! Naamini na Songwe wamesikia. Si mnajua tuna wilaya 4. Hongereni kwa kununua magesi. Wangapi wamenunua magesi hapa juzi? Ikinga oye! Ni akina mama. Wangapi wamenunua magesi juzi? Ni mmoja tu. Hamkupata? Wajameni, poleni. Poleni wa mama. Lakini Mheshimiwa Diwani, nini kilitokea baba?
Mheshimiwa Mbunge, mimi nilipata taarifa ya kwamba kuna kwanza kulikuwa na ratiba tatu. Itakiwa ratiba ilikuwa inaonyesha Jumanne. Baadaye wenzangu wakapigiwa simu ikaonyeshwa Jumamosi. Wale waliopigiwa simu wakasema sasa mbaki na majiko yenu kwa sababu sisi Jumamosi hatuwezi kuwapata wananchi. Jumapili asubuhi, kama si asubuhi basi kwenye saa 3 kaambiwa mitungi ya gesi inagawiwa kesho Jumatatu. Sasa Jumatatu hiyo taarifa kwanza kuzisambaza, kwa taarifa zilifika kwenye makanisa kwamba walau wale walioko kule makanisani watawaambia wenzao. Lakini tukawa tunaendelea kusambaza kwa baadhi ya watu ambao kwamba jamani kuna zoezi, kuna zoezi. Lakini tulipofika pale, kwanza mimi nilichelewa. Sikupenda kwenda kwa, nikawa nina kinyongo kidogo kwa sababu sisi tulikuwa tunataka kata ziko 18, mitungi iko 3000. Inatakiwa zile kata zigawiwe, mitungi 3000 igawiwe katika kata 13, 18, na sisi tukija huku tugawe kwenye vijiji vilivyopo huku. Lakini hilo zoezi ilishindikana, hatukupata ushirikiano.
Kwa magesi yako, kwa gesi ziko wapi?
Kwenda kuona nini wameuza, kijiji kimoja kimechukua, hata ya Kafwendo wamebeba.
Kijiji kimoja.
Ikinga hawajapata hata mitungi 15. Malangali sijui kama saba wamefika. Kalembo ndio walikuwa na msiba na sidhani kama walifika.
Amina baba, nimekusikia. Mimi niseme nimeichukua ni changamoto, si ndio? Ila mlikuwa tayari mnataka magesi ya 20,000 20,000. Si mnajua Mheshimiwa Rais aliweka ruzuku kwamba yanauzwaga zaidi ya 70,000, 75 yalikuwa yanauzwa. Lakini Mheshimiwa Rais kaweka hela juu, anataka wananchi wapate majiko. Ameongeza 55,000, afu unachangia 20,000. Padogo hapo. Jamani, kazi ya kukata kuni nyepesi. Mngejua kalivyo na raha kwa kajiko. Wanawake oye! Yaani unakawasha faster sha na kiberiti chako. Kanapika haraka haraka haraka, hakuna harufu, hakuna moshi, hakuna nini. Kama ni kachai kanakuwa kako vizuri tu. Alafu akakucheleweshi. Hata kama ulikuwa una haraka unataka ukimbie kanisani, ni dakika chache tu unakuwa umefanya nini? Umepika. Kama umetoka umechelewa shambani una haraka, ni faster tu unapika kaugali kako, kamboga kako. Yaani hata uhangaiki. Kama yani hadithi za kuni mbichi hapo zinakuwa hazipo. Wanawake oye! Nataka kusema nini ndugu zangu kina mama? Kwamba Mheshimiwa Rais ana dhamira nzuri sana. Anataka kumpunguzia mwanamke mateso. Tukiongelea habari ya kupikia kuni mbichi, anayepika ni mama, si ndio? Tukiongelea habari ya kwenda kuchukua kuni, anayetafuta kuni ni nani? Kwa hiyo ule mzigo anajitwisha nani kichwani? Sio kazi nyepesi. Wanawake oye! Na wakina baba oye! Kwa hiyo nataka kusema nini? Kwa hiyo mtakapopata fursa ya kuletewa tena, jitahidini mfanye nini? Mchukue. Lakini mimi nitaenda kufuatilia na nitaleta majibu kwa diwani wenu kujua ni nini kinafanya nini kinaendelea.